Mwalimu, 3:19 Qurani.
Sio hii ndio nasema hivi, hao mwenyewe ndiye amefungua kitabu amenionyesha.
Kwani Biblia mjui? Kitabu yenu mnataka Waislamu wafungulie.
Qur'ani 3:19.
Mwalimu, 3:19 Qurani wanajaribu kudivide attention za watu. Hiyo ni tactic.
3:19.
Twende 3:19.
3:19 nasema hivi, bila shaka
Ndio. Bila shaka.
Yesu Kristo mwenyewe.
Wewe ni mwalimu wa Kiswahili, sio?
Ndio
Anasema wakujue.
wewe.
Hapa anazungumza kwa nafsi yake ama nafsi nyingine?
Quran inasema kitabu hiwezi ikajisoma. Quran inasema sio dini inasoma kitabu, inasema wanaosoma kitabu hicho.
Ni dini gani?
Lakini
Hao wanaosoma ni kitabu ni dini gani?
hiyo usiongeze akili yako hapa. Quran inatambua ni watu tu, haitambui dini.
Wanaosoma ni dini gani?
Quran inatambua ni watu wanaosoma kitabu cha Biblia.
Aha. Asante, asante. Asipotee bali
asipotee bali apate uzima wa milele.
mpe huyo. Ile andiko nalijua, unaliamini, liko sawa kabisa.
Nalijua, naliamini, iko sawa.
Linasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini?
Alipenda dunia hivyo akamtoa mwanawe wa kipekee.
Akamtoa mwanawe wa nini? Asante. Huyo Mungu ambaye kwamba wewe unasema unamwamini anaitwa Yesu, sio? Umesema Yesu ni Mungu, sio?
Ye bado yeye ni Mungu.
Asante. Bimaana kwamba Yesu kama ni Mungu aliupenda nini?
Alipenda dunia akajitoa yeye mwenyewe.
Akamtoa nani? Usiandike Biblia yako mpya.
Haya, ngoja, wait, wait, subiria, subiria,
Rudia, subiri, rudia, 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 rudia.
ngoja, naomba ungoje, naomba ungoje.
Sasa anabadilika. Rudia, rudia.
Mwambie.
Wewe angalieni, la ilaha.
Kwa nini Quran inasema hivi tena inasema vile, na mimi nikikuonyesha inasema hakuna dini nyingine? Biblia inasema hivyo, lakini Quran imekubali kwamba kuna Wakristo pia. Biblia inasema ni Wakristo peke yake, lakini Quran inasema pia kuna Wakristo pia.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Unaona, tumepata dini ya Yesu iko wapi?
Sasa dini ni mingi, tutaamini aje dini?
Wewe ukubali maneno ya Biblia? Hiyo Biblia hiyo, si unaiamini? Unaamini Biblia?
Nimeiona lakini bado siko sawa.
Yaani umeiona? Dada amenifurahisha. Anasema nimeiona Biblia. Je, sasa ameona, ametoka katika ile maneno ya kusema nimeamini. Anasema nimeiona lakini siko sawa. Yaani kwa sababu imetaja msikiti lakini siko sawa. Kwa sababu hii Biblia imetaja msikiti. Lili anaona hii Biblia hapana, hii siko sawa. Kwa hivyo amini Biblia. Unaamini kitabu gani? Wewe si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Unasomaga kitabu gani kanisani?
Nasoma mingi, siwezi kunini zote.
Unasoma nyingi.
Biblia ni kubwa.
Biblia ni kubwa. Kwa hivyo mnasoma kitabu kinaitwa Biblia, sio?
Ndio.
Kwa hivyo Biblia unaiamini?
Eh.
Hiyo Biblia kuna mahali popote isiyesema kwamba Kristo ni dini? Tuacha sasa Uislamu. Kwa sababu umeona ndani ya Biblia kuna imetaja Uislamu ukaona hapa kuna kizungumkuti. Sasa ndani ya Biblia kuna mahali popote imetaja Ukristo ni dini?
Hapana, sijasikia.
Hujasikia? Kwa hivyo hiyo Biblia hakuna mahali popote imetaja Ukristo ni dini. Lakini katika hiyo Biblia umepata ya kwamba imetaja Uislamu.
Kweli.
Si umeona? Ndio naona sisi Waislamu tuliposoma namna hiyo. Mimi kwanza acha nikwambie, mimi nilikuwa Mkristo. Nilikuwa kanisani. Nimesomesha watoto wa Sunday school. Nimeimbisha kwaya. Umeona? Watu kama Lilian hivi, mimi kwenye kwaya yangu nilikuwa nikiimbisha, wewe kwanza huwezi kuwa. Na kuweka pembeni. Nachukua wale inasema saa 7. Ikisema saa 7 nafikiri kuna wale wananielewa.
Hata Lilian najua umenielewa. Ile saa 10 sichukui. Wale wanakaa pembeni, saa 7 wale ndio tunaweka hapo mbele mbele. Nimeimbisha sana. Nimekuja nikawa mdogo mchungaji. Mchungaji akaja akaniamini hata ananiachia kanisa. Yeye anaanda sehemu zake, anakwenda katika mikutano mbalimbali. Na mimi nilikuwa naweza kuandaa crusade sehemu mbalimbali na kwenda kuhubiri. Wangu nikasema sasa kama mwalimu wangu hayuko kanisani au kwa msikitini, mimi kanisani nakaa na ngoja nini? Wacha nimfuate huko. Ndio mimi nikatoka huku nikaingia msikitini. Niko na Bwana Yesu na ngoja siku ya mwisho na kwenda kunywa supu naye peponi. Umeelewa?
Nakusikiza.
Kwa hivyo mpaka hapo, mpaka sasa hivi tumeelewana, tuko pamoja.
Nakusikia.
Umenisikia, lakini tuko pamoja kwa hiyo maneno. Una swali?
Sina.
Tulia hapo. Mpatie mwalimu. Mwalimu. Ameniambia ni mwalimu wa secondary. Mwalimu, habari?
Niko salama.
Umeniambia ni mwalimu wa secondary. Sasa wewe mwalimu wa secondary, nataka nikuulize swali la secondary.
Ni sawa.
Kama mwalimu wa secondary,
Aha.
CRE si ni subject, miongoni mwa subject, si ndio?
Somo la kidini.
Swali la kidini. Hii swali la kidini hili kutokana ndani ya Biblia, wewe kama mwalimu, je, una mahali popote ushafundisha wanafunzi wako kwamba Ukristo ni dini ndani ya Biblia?
Ukristo ni dini. Unajua mbona? Unajua mbona nasema Ukristo ni dini?
Sijui.
Kitu cha kwanza, Yesu anaitwa Yesu Kristo.
Naam. Kristo.
Kwa hivyo tunamfuata yeye. Sisi kama wafuasi wake tunamfuata yeye kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu na
Tulia, tulia, tulia kwanza. Tusiende kwa maana wa Mungu. Anaitwa Yesu nani?
Yesu Kristo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu.
Mwalimu ni jina lako ama ni dini?
Ni jina langu.
Jina lako. Kwa hivyo jina lako haliwezi kuwa nini?
Ndio. Haliwezi kuwa dini.
Asante. Yesu anaitwa nani?
Yesu anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Majina ya nani? Ya Yesu, sawa?
Aha.
Kwa hivyo sio nini?
Hayo ni jina lake ni jina ambalo Mungu mwenyewe ndiye alimpa.
Sijakataa. Anaitwa Yesu Kristo ambapo majina ya Yesu, sawa? Jina la hilo ni jina zake, sawa? Kwa hivyo haiwezi kuwa nini?
Haliwezi kuwa dini.
Haiwezi kuwa dini.
Subiria kwanza.
Sasa nimesubiri.
Unajua kitu cha kwanza, hatuwezi pingana tukiangalia dini na jina.
Ndio.
Hatuwezi pingania jina kwa sababu ya dini. Hiyo ni kitu cha kwanza. Tunaelewana?
Hatuelewani.
Nasema
Hatuelewani, ngoja si kidogo, subiri. Haya maneno unayozungumza japo inaweza kuwa sawa ama sio sawa. Tunataka na uthibitisho. Nataka unipe andiko lolote Yesu Kristo katika majina yake hayo, Yesu Kristo ndio dini.
Yesu Kristo sio dini.
Sio dini.
Yesu Kristo ndio.
Kwa hivyo ni majina ya Yesu, sawa? Hii dini Ukristo ulitoa wapi?
Yesu mwenyewe ndiye alianzisha.
Wapi andiko Yesu alianzisha Ukristo?
Na unionyeshe wapi ambayo Muhammad alianzisha dini ya Uislamu.
Muhammad hajaanzisha dini ya Uislamu, ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na dini ya Ukristo pia ilitoka kwake Mwenyezi Mungu.
Andiko.
Na mimi pia unipe uandike ambayo inaonyesha Muhammad alianzisha dini.
Mimi nimekwambia Muhammad hajaanzisha dini.
Na kama hakuanzisha dini, dini imetoka na dini.
Dini ya Uislamu imetoka kwa Mungu. Mpe hiyo. Mpe hiyo, sikiliza. Usibishe kwa ngoja nikusomee Qur'ani.
Subiria kwanza. Aya, so
Usiende mbio, mimi nakupa na ukweli. Wewe unataka kwenda 626 Qur'ani.
Haya.
Sikiliza haya maneno ya Qur'ani. Na wewe nipe yako, narudi kwako. Kibao kinabadilika.
Sita.
Mwalimu, 626 Qur'ani.
Haya mwalimu.
Mwalimu.
Wajua si ni wanafunzi tu.
Mimi ni mwanafunzi.
Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu, sikiliza, na hii dini ya Uislamu imetajwa, na hii dini ya Uislamu.
hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Kwa njia ya Mola wako iliyonyooka. Mpaka sasa hivi tuko pamoja.
tuko pamoja.
Hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Mpe tena usikilize ingine. Mpe.
Nina swali kwanza.
Sikiliza kwanza ingine ya pili.
Nina swali.
Uliza swali.
Kama unasema dini ya Uislamu ndio dini ambayo imenyooka, subiria kwanza niulize.
Sikiliza. Ngoja kwanza, tu subiri dakika moja. Haya maneno mimi ndio nimesema.
Imetoka kwa kitabu takatifu.
Asante.
Aya, subiria.
Imetoka, mimi nimekoti katika kitabu gani? Qur'ani, si ndio?
Takatifu. Aha.
Qur'ani nimesoma ikaniambia dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu ilifanyaje?
Imenyooka.
Asante. Haya, uliza swali lako.
Swali langu ni kama unasema nyi wenyewe mnaamini Uislamu ndio dini ambayo imenyooka, kumaanisha wale ambao hawafuati dini ya Kiislamu hawajanyooka.
Ndio. Asafi. Hii haijasema watu wamewafuata. Hii imesema dini ndio imenyoka.
Jibu tu swali. Ni dini.
Haijasema mwanadamu amenyoka. Wewe unataka kuchanganya vitu viwili tofauti.
Sichanganyi.
Kuna, usikiliza, kuna Uislamu kama dini na kuna Muislamu kama mtu.
Aya.
Hizo ni vitu viwili tofauti.
Aya.
Uislamu kama dini ndio njia ya Mola wetu iliyonyooka. Waislamu kama wanadamu anaweza kosea mahali popote, akatukana mtu, akapiga mtu, akakojoa njiani ovyo ovyo, yani vitu. Hiyo huwezi kumwambia kusema hiyo ni dini, huyo ni mwanadamu.
Hapo uko sawa eh?
Asante.
Uislamu na dini, yani Waislamu ni wanadamu.
Kabisa.
Wakristo pia ni wanadamu.
Ndio.
Uislamu ni dini, Waislamu wanafuata dini ya Kiislamu.
Ehe. Kiislamu.
Sisi ni Wakristo wanadamu na tunafuata dini ya Kikristo.
Aha. Ndio. Ukristo.
Na Ukristo ulianzishwa na Bwana Yesu ambaye alitumwa na Mungu mwenyewe.
Safi kabisa, safi kabisa. Sasa haya maneno yako ni mazuri, lakini nataka ushahidi ndani ya kitabu Biblia hiyo. Mpe Biblia, mpe Biblia, mpe Biblia.
Sikiza, subiria kwanza.
Sikiliza, sikiliza. Maoni yako ama imani yangu msikitini, imani yako kanisani, kujitetea kotini, habari kwa watu wa magazeti. Hapa maandiko. Toa andiko.
Nina swali kwako.
Toa andiko kwanza, mambo maswali.
Subiria kwanza.
Sikiliza kwanza.
Sikiza swali kwanza.
Uliza swali, lakini narudi hapa hapo.
Swali langu ni nyinyi kama Waislamu mnamuomba nani?
Ndio. Sisi kama Waislamu ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mpe huyo.
Mnamuomba Mwenyezi Mungu.
Mpe huyo uthibitisho. Mimi nakupa na uthibitisho.
Subiria kwanza.
Nakupa na ngoja subiri.
Ni sawa, sijakataa. Sijakataa.
Nakupa ngoja, na watu wengine wana huko nje wanataka kujifundisha. Tunamuomba nani? Nakupa na ukweli. Sio nazungumza maneno yangu tu akili. Mpe huyo. Mpe maiki. Mwalimu wangu twende.
Haya, sema muombeni Mwenyezi Mungu.
Hey. Mpe kwanza. Tunaambia tuombe nani?
Aya, wanasema muombe Mwenyezi Mungu.
Asante.
Aya.
Mpaka sasa hivi sisi wanadamu kama Waislamu tunaambia tuombe nani?
Mnaomba Mungu.
Asante. Swali kwako.
Ngoja, bado sijajibu, bado sijauliza swali langu eh.
Tulia. Ngoja kwanza. Wewe kaka, mwalimu usinipe, mimi ni mwanafunzi, alafu mwanafunzi ako very clever. Kuanzia mwanzo tulivyoanza unanipeleka hivi. Nikijaribu kurudisha hapo unanikwepa. Mimi narudi kwako, tulia.
Hapana.
Narudi kwako.
Aya, ni sawa. Ni sawa.
Mimi naomba mahali, kwa sababu kuanzia mwanzo nasema Yesu ndiye ameanzisha Ukristo. Mimi nataka andiko Yesu ameanzisha dini inaitwa Ukristo katika Biblia.
Hata kama bado unajua kwanza sijakuuliza swali eh? Nitakujibu. Na kwanza ujibu swali langu.
Wewe umeniuliza maswali mangapi? Mwalimu, kwa tu mkweli.
Subiria, sijakuuliza swali ambalo nilikuwa nataka kukuuliza.
Ogopa Mungu. Mwalimu, ogopa Mungu. Huyo naye narudi kwake na nasikia anakuchocha hapo.
Namuogopa Mungu. Sikiza, hapana, hani chochi eh?
Auliza.
Nilikuwa nikuulize swali.
Uliza.
Nilianza mnamuomba Mungu, sivyo?
Ndio.
Na sisi tunamuomba Mungu pia.
Ehe.
Kwa hivyo tunamuomba mtu mmoja.
Nyinyi mnaomba Mungu, mnamuomba Mungu.
Mungu si ni mmoja.
Ngoja. Mungu ni mmoja. Mungu ameniumba mimi, ndiye amekuumba wewe.
Aya.
Mungu ambaye mimi namuomba, sijui wewe ndio unamuomba.
Aha.
Sikiliza. Wamesema nyinyi mnamuomba Mungu, sawa?
Aha.
Andiko. Mkristo anamuomba Mungu. Usiniulize swali, andiko, usikwepe.
Aya, aya ni sawa. Sikiza, sikiza, sikiza.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Sikiza, sikiza kwanza.
Mwalimu, nakupa cheo chako. Nataka nikupe cheo chako. Sitaki kuteremsha cheo chako. Nataka andiko, usikwepe kwepe maneno yangu. Mimi kila unaponiuliza maswali nakujibu. Mimi nataka andiko, ninyi Wakristo mnamuomba Mungu.
Aya. Biblia inasema Mungu ako katika, sikiza, si usikize niseme.
Andiko. Inasema sasa, inasema mimi sijui inasema wapi.
Biblia inasema Mungu ako katika kitengo vitatu eh?
Funua sasa nisome.
Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Hiyo ni asante. Sasa fungua hiyo Biblia unionyeshe ni wapi maandiko.
Aya.
Hiyo Biblia hiyo.
Even if I'm not very much good in the Bible, but I know there is a Bible.
Ishabadilika lugha sasa, ishabadilika. Lugha ishabadilika, hauko sasa katika Biblia, lakini kwenye Biblia. Sasa katika Biblia hiyo wapi maandiko ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu?
Aya, ni sawa, subiria eh?
Fungua, mpe wewe mwingine maiki.
Subiria hapo.
Mpe wewe kaka yako maiki, jirani yako pande hiyo. Pande nyingine. Huko mwisho. Mimi nilikuwa kanisani, siwezi nipeleke, unaweza nipeleka peleka hivi nikakubali. Ni hiyo Biblia nimesoma. Kaka habari?
Poa.
Unaitwa nani?
Ian.
Hivi?
Ian.
Asante. Karibu katika mkutano wa Uislamu.
Yeah.
Una swali kutuuliza sisi kama Waislamu? Mimi nikiweza nitajibu, nikikosa Mwalimu wangu. Nikikosa, si tukikosa, taenda msikitini tuulize shekhe huko. Una swali?
Nina swali. Nina swali.
Uliza kaka.
Kama nyi mnaomba Mungu mmoja, si na sisi wote. Kama mimi naomba Mungu mmoja na wewe. Hadi unasema tuombe Mungu mmoja, hujui kama sisi sote tunaomba Mungu mmoja.
Hebu rudia statement yako.
Nasema umesema Mungu mwenye unamuomba,
Ndio. Si ati nimesema, nimesoma Qur'ani, imetuambia tuombe Mwenyezi Mungu. Sawa?
yeah.
Ehe, endelea.
Na sasa kama Qurani imesema Mungu mwenye nyinyi mnamuomba na sisi haziko same.
Ndio.
Aje?
Mimi sijasema haiko sehemu.
Umesema mbona umesema hujui kama Mungu tunamuomba ndo ule.
Sasa hiyo ndio nimesema sijui. Kwa nini?
Eh.
Kwa nini ungeniuliza kwa nini nimesema hivyo?
Si kwa ndo nimekuuliza.
Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ngoja kwanza mwalimu.
Yeah.
Mwalimu, unanichanganya kidogo. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu mimi wakati mwalimu ameniuliza nikamtolea andiko.
Eh. Mm.
Sawa? Nikatoa thibitisho kwamba Waislamu tunamuomba Mungu.
Eh.
Sasa ili nyinyi kama Wakristo mjitetee ya kwamba tujue kwamba nyinyi mnamuomba Mungu, ungenipa andiko ndani ya Biblia nijue, ama sisi Waislamu tujue, sina tatizo. Mbona maneno mazuri tu. Andiko katika Biblia nyinyi Wakristo mnamuomba Mungu. Rian, maiki yako. Mwalimu ngoja kwanza na nitarudi kwako. Unafanya utafiti. Rian, andiko nyinyi mnamuomba Mungu ndani ya Biblia.
Si lazima Biblia ndio ithibitishe tunaomba Mungu mmoja.
Wewe unatia imani Biblia ama Biblia ikutie imani?
Hapana.
Rian, ngoja kwanza kidogo. Mwalimu. Wewe Rian, Biblia ndio inakutia imani ama unaitia Biblia imani?
Yeah. Si lazima Biblia ndio initie imani. Imani ni yangu.
Wewe ni Mkristo ama sio Mkristo? Ngoja kwanza.
Mungu mwenyewe ndiye alisema ye mwenyewe.
Ngoja. Ewe subiri. Haya maneno Mungu mwenyewe alisema ulitoa wapi?
Yesu Kristo mwenyewe ndiye alisema.
Sawa, ulitoa wapi? Ulitoa wapi?
Alisema mnaomba.
Ulitoa wapi? Ngoja, wewe sikiliza, atafungua Matthew. Na mimi nazungumza na wewe. Ulitoa wapi haya maneno? Ulitoa wapi? Sasa hata haiko na mimi hapa. Rian, haya maneno Yesu mwenyewe alisema ulitoa wapi?
Yeah. Ye mwenyewe ndiye alisema.
Sawa, sijakataa. Ulitoa wapi? Kwa Biblia ama kwa Qur'ani?
Samahani sana mwalimu eh.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Lakini kitu cha kwanza, subiria tu.
Umerukia mic, nilikuwa sijarudisha kwako.
Ngoja, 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 ngoja. Samahani sana eh. Lakini kitu cha kwanza, mimi sioni haja waumini wawili wakipigania kitu ambacho hakiko. Unaona, kitu cha kwanza, imani ni ya mtu na Mungu wake. Hiyo ni kitu cha kwanza. Wewe unamwamini Mungu, sivyo?
Mwalimu.
Unamwamini Allah. Subiria kwanza, subiria.
Mwalimu. Ngoja kwanza kidogo. Kidogo kwanza.
Ngoja kwanza nimalize. Ngoja kwanza nimalize.
Unajibu nini? Unajibu nini wewe?
Ngoja.
Wewe unajibu nini?
Subiria.
Nasubiria ndio nataka nisubirie.
Tafadhali naomba ukuwe mtulivu eh.
Sikiza, nisikize kwanza, nisikize kwanza. Unaona hao watu wote wanataka wajifunze kwetu, mimi na wewe. Sawa? Wakati unapozungumza nijielewe kwamba unazungumza nini ama unajibu nini, kwa sababu kuna swali nilikuwa nimeuliza, sasa unazungumza, sasa unajibu nini?
Kitu cha kwanza, unajua si lazima pawe na evidence ya kuonyesha ati wewe unamwamini Mungu fulani. Si lazima pawe na evidence. Tunapatana. Aya, kuna swali ambayo nilisikia ukiulizia.
Sikiliza, ngoja kwanza, ngoja, ngoja mwalimu.
Subiria tu.
Siendi vile ninavyotaka kwenda hivyo. Mimi niko very clever sana mimi mwanafunzi. Huwezi kupachika hivyo alafu nakimbia. Sikiliza, umesema si lazima. Si lazima kufanya nini?
Si lazima ukuwe na evidence.
Sio lazima uwe na evidence. Hii kumwamini Mungu ulitoa wapi kama sio lazima?
Ati tulitoa wapi? Tulifunzwa kanisani.
Wapi? Kwa kitabu gani?
Biblia.
Toa andiko.
Hata kama siwezi andiko, si lazima chenye najaribu kufanya, you are subiria.
Sasa si unaona? Haya, sawa.
What you are trying to show, you are trying to show that Muslims are far much better than Christians.
Haya, tulia basi.
But hakuna kitu kaa hiyo.
Asante. Nakupongeza kwa hilo. Nakupongeza kwa.
Sijasema ati ni hivyo.
Tulia basi.
Tulia basi. Unajua kijana yangu, wewe ni kijana yangu. Japo umejipatia cheo cha mwalimu, lakini cheo hicho nakiteremsha leo, na kibwaga chini na nikigonganisha kama glasi ivunjika. Pwa! Kwa nini nasema hivyo?
Aya.
Kwa sababu wewe huwezi uulizwa swali, wakati unapouliza swali unajibiwa, alafu wewe ukiulizwa swali utoe evidence unasema sio lazima. Na wakati kitabu kiko pale unasema tulifundishwa wapi kanisani, evidence yenyewe kwenye kitabu hakuna. Cha kwanza.
Sikiza.
Cha pili, sikiliza wewe. Cha pili, katika elimu ulionayo Kristo, ungeniambia tu kwamba mimi andiko sina. Unajua mtu akisema sina sio ubaya. Hata katika sisi Waislamu ukiniuliza swali niseme sina sio dhambi. Sio dhambi. Uliza Muislamu yote, ukimuuliza swali la kidini asema mimi sijui, sio dhambi. Wewe ungeniambia tu mimi sijui, sina, hapo tungekuelewana. Lakini ukisema sio lazima, it's totally very wrong. It's totally very wrong.
Aya. Aya, niko na swali kwako.
Unakuja kwamba you are not a teacher.
Sikiza, sikiza.
Tulia kwanza, namaliza maneno yangu. You are not a teacher.
That's according to you.
Nipe jina lako kamili, ngoja kwanza, nipe jina lako kamili.
Naitwa Mwalimu.
Jina lako kamili.
Jina langu ni Mwalimu.
Kwa ID.
Jina langu ni Mwalimu.
Kwa kitambulisho.
Jina langu ni Mwalimu.
Haya mwalimu, uliza swali.
Niko na swali kwako.
Uliza.
Lengo lako kuu kwa maswali haya ambayo unanipea, lengo lako kuu ni gani?
Yeah. Naam. Lengo langu kuu ni gani? Mpe huyo.
Wewe ndio unijibu.
Sasa sisi nataka nikujibu kutoka kwa maandiko. Ngoja mwalimu.
Unijibu wewe, lengo lako kuu ni gani?
Sana nakujibu. Mimi sitaki nikujibu na akili yangu. Sitaki nikujibu na akili yangu. Nataka nikujibu kulingana na vitabu. Nikujibu na akili yangu nitakudanganya. Ama unataka nikudanganye?
Unijibu vile nimeulizia wewe.
Ngoja sasa unataka?
Usitaki umpe huyo mic, wewe ndio unijibu.
Sasa nataka nisome kitabu.
Wewe soma, sema na hapo.
Mpe wewe nasome kitabu.
Achana na kitabu, wewe sema na hapo.
Siwezi toa maneno yangu kwa kichwa. Siwezi. Abadan siwezi. Mpe huyo akusomea kitabu.
Mbona hutaki kutoa maneno kwako?
Siwezi kutoa maneno yangu kwa kitabu.
Sikiza, sikiza.
Kwa akili siwezi. Sio kwa akili, kwa kitabu. Ndio kwa maana tumeweka hizo vitabu hapo. Mpe huyo.
I think you have to look for a better way to convert.
No, not in a better way.
Sikiza, sikiza.
Better way is this one. Mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. Unakataa nini mwalimu? Mbona maneno wazi tu? Kwa sababu gani hii kuwa sisi hapa? Nataka nikupatie thibitisho kulingana kwa Qur'ani, na Mwenyezi Mungu amezungumzia ndani ya Qur'ani na wewe pia umo ndani ya Qur'ani. 30 30 Qur'ani. Sikiliza wewe mwalimu.
Haya.
30 30 Qur'ani. Mimi siwezi kujibu na akili yangu, siwezi.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini,
Naam. Wewe mwalimu. Sheikh, ngoja kwanza, sikiliza hapo. Ehe.
uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mpatie maiki kidogo. Kuna kitu hapa nataka ni Qur'ani inatuambia basi tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa, si ni kweli?
Umesema usawa ama?
Uso. Hebu msikize vizuri. Kumbe hajaelewa.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ehe. Mpe maiki. Tunaambia tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa. Sawa? Wewe uko na uso? Mimi si niko na uso? Tunaambiwa tuelekeze katika dini iliyo sawa sawa, hatujaambiwa ni dini gani. Ina maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anaambia wanadamu wote tuelekeze nyuso zetu katika dini iliyo sawa sawa. Sawa sawa, ijatajwa, mpe aendelee.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu.
Mpe. Tunaambiwa hii dini ndilo umbile Mwenyezi Mungu ameumbia watu. Watu ikiwemo mimi ni mtu, wewe ni mtu, Trump ni mtu, mzungu, mchina, wote Waarabu wote ni watu. Sawa? Sawa mwalimu? Kwa maiki sasa wengine kusikiza.
Tuko sawa?
Yuko sawa. Aha.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Mpe maiki. Tunaambia yaani hii dini ya Uislamu inafikiana barabara na umbile la wanadamu, sawa? Ikiwa wanadamu tulikubaliana mwanzo sisi wote ni wanadamu. Mimi kama Afrika, sisi kama Afrika, Wahindi, Wazungu, wote Waarabu, sisi wote ni wanadamu. Mwenyezi Mungu anatuambia yani dini ya Uislamu inafikiana barabara na umbile la wanadamu. Mpaka hapo sasa tuko wote pamoja.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja. Sikiliza. Ukiwa katika tuko pamoja, ikiwa umbile hili la Uislamu, dini hii ya Uislamu imeendea barabara na umbile la mwanadamu. Sikiliza, kiwa Muislamu umeahidiwa nini? Mpe huyo. Nimalizie hapo, nimkaribishe mwalimu wangu. 40 40 Qur'an. Sikiliza maneno haya.
Nasema hivi, a'udhu minash shaitani rajim.
Ukiwa Muislamu sasa, ukiwa Muislamu, ahadi ya Mwenyezi Mungu anakuahidi ni hii hapa.
Afanyaye ubaya
Wewe kama unafanya ubaya, sikiliza vizuri mwalimu. Kama unafanya ubaya,
hatalipwa sawa na uovu wake,
utalipwa sawa na hiyo uovu wako. Kama unafanya uovu, utalipwa sawa na hiyo uovu wako.
na afanyaye wema
Na wewe kama unafanya wema, unafanya matendo mazuri, akiwa ni mwanaume ama ni mwanamke.
akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu,
Tena sikiliza, naye ni Muislamu,
basi hawa wataingia peponi waruzukiwa bila hesabu.
mtaingia peponi, utaruzukiwa bila hesabu ukiwa Muislamu. Mpe maiki mpaka hapo, tuko pamoja?
Sawa.
Tuko sawa?
Kwa sawa.
Asante. Leo unajua nimezungumza sana na mwalimu wangu ameniambia ana hamu sana japo kuzungumza nawe dakika moja.
Kabla hajazungumza nami kutoka tu kwa hiyo Qur'an ambayo mmesoma, Mungu mwenyewe anasema, na hata pia ukaelezea.
Safi.
Mungu kwanza anasema, na nimeona hapo kuna ka underscore, like kuna ka dash kwanza.
Wapi?
Wanasema muelekeze nyuso zenyu kwa dini.
Wapi kumekuwa na dash? Wapi kumekuwa na dash? Unajua ukizungumza
Hebu fungua penye mmeandika muelekeze nyuso zenyu.
tuwe na uhakika kama kadashi kako.
Nisaidie nayo. Nataka unisaidie kuangalia Acha nishikilie vizuri. Si hapo tu unaona hivi. Si unaona hadi wewe pia.
Sheikh Abbas.
Kwa hivyo wanasema ya kwanza, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa.
Mara moja. Ndio.
Iliyo sawa sawa.
Ndio.
Na kabla hawajaelezea, kabla hawajasema ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu,
Kabla hajasema hapo kuna nini?
kabla hawajaendeleza kuna kistari kirefu.
Ndio.
Na matumizi ya kistari kirefu kinatumika kuonyesha maelezo zaidi. Tunapatana.
Ndio.
Kwa hivyo wanasema Mungu mwenyewe anasema kulingana na kile ambacho mmesema, tueleze kulingana na kitabu pia.
Kulingana na kitabu sio kile. Asante.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Kumaanisha Mungu hajachagua ni dini gani.
Hajachagua.
Hajachagua ni dini gani. Amesema muelekeze uso zenyu katika dini iliyo sawa sawa.
Tulia wewe mwalimu, nishakuonyea 18. Usione kama mimi nimekuona.
Hapana.
Tulia kwanza. Katika ile swali lako, katika ile swali lako, subiri tu, subiri hapo hapo.
Aya, sawa. Aya. Aya, sawa.
Sheikh Abbas. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza ningeomba kama tunaweza patia mama kiti pale. Mama umesimama sana. Tunaomba tukupatie. Usiende. Kwa hiyo unatoroka mama. Nataka kupatia kiti. Sasa unatoroka kwa nini? Na mimi naona umefuatilia ama nimeharibu maneno. Kumbe ningenyamaza eh? Na Waislamu tunaweka ishara mkono kwanza Waislamu waliohudhuria. Asanteni. Na Wakristo waliohudhuria hapa. Wakristo nimeona rafiki yangu pale. Na pia wewe sio eh? Tulieni kidogo. Wacha nirudi kwa mwalimu, alafu kama mtafuatilia mkiona kuna jambo ambalo mngependa kujua basi mtajua. Hebu mpatie mwalimu.
Niko sawa?
Habari gani?
Niko fiti.
Kwanza tujuane. Mimi kwa majina naitwa Athman Abbas, Muislam na najivunia kuwa Muislam. Wewe unaitwa mwalimu.
Jina la na mimi ni Mkristo, najivunia kuwa Mkristo.
Asante. Uislamu tukoona ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema ndio njia ya Mungu iliyonyoka. Kweli si kweli?
Wamesema ni njia ambayo ya Mungu imenyooka.
Ndio. Asante.
Nasi pia Ukristo ndio njia ya Mungu ambayo imenyooka.
Asante. Kwa maoni yako ni mzuri, lakini sisi kwa maandiko ya kitabu chetu ipo. Sawa?
Sawa.
Kwa maandishi ya kitabu chako iko.
Kiko hata kama sijui ni kitabu kipi kiko ndani.
Kwa hiyo wewe hujui.
Hata kama sijui ni kitabu gani lakini iko ndani.
Haipo.
Mbona unasema hivyo?
Kwa sababu nimesoma hiyo Biblia from cover to cover. Sawa? Zaidi ya mara 3000. Nimeperuse that Bible, nimeisoma ndani nje, nje ndani kote, na nimeizunguka. Andiko kama hilo hakuna.
We have to
Labda Labda kama kuna Biblia ingine mtaandika leo, mweke hiyo maneno ndani.
I want to challenge you.
Go ahead.
We have two types of reading.
Okay.
We have quantity reading and quality reading.
And okay.
Kwa hivyo labda kulingana na kwako haukuwa na hiyo ueledi wa kuelewa maandishi haya.
Aha.
Si lazima ikuwe tu pointed direct like this is
Okay, asante. Twende pole pole. Kuna quality reading na quantity reading.
and quantity reading.
Asante. Yangu ni quality ama quantity?
Kulingana nawe, kulingana na vile ambavyo nakusikiza ni quantity.
Kwa maoni yangu ni gani? Ni quantity. Asante. Sasa mi nataka quality reading yako inaonyesha Ukristo ni njia ya Mola iliyonyoka.
Kitu cha kwanza,
Kabla ya kitu cha kwanza, mimi quantity reading yangu tunaona ndani ya Qur'ani Uislamu ni njia ya Mungu iliyonyoka. Ama ni kweli si kweli? Si ndio? Maanake amesema yangu ni quantity reading, bi maana kwamba anasoma kama kasuku nyingi. Sawa, very good, nakubali yote. Lakini mwisho wa siku wewe una kitu, kwa sababu ni mwalimu, mwalimu unajua ni mtu msomi. Inamaanisha wewe unasoma kwa kutafakari. Labda sisi tunasoma bila kutafakari. Wewe unatafakari, bi maana your reading is quality wise. Now I want that quality reading of yours to show us in the Bible any verse that Ukristo ni njia ya Mola iliyonyoka.
like I said, I may not have that the book.
Ndio.
But first I want to explain to you the origin of Christ. Tulia tu. I want to explain to you how Islamism and Christianity began.
Okay, natulia.
All of us share the same great grandfather who is Abraham. True or false? Ukweli au uongo?
Abraham is not our grandfather.
But is Abraham in the Quran?
Ndio, sema hivi, sisi sema hivi, Waislamu na Wakristo tunamwamini Ibrahimu.
Aya, ni sawa.
Tumia neno hilo kwa sababu Ibrahimu anaaminiwa na dini tatu kubwa.
Aya, ni sawa.
Anaaminiwa na Waislamu, Wakristo na Wayahudi. Sasa ukisema kwa mfumo huo kwamba Waislamu wanamwamini Ibrahimu na Wakristo wanamwamini Ibrahimu, hapo tuko sawa.
Niko na swali kwako.
Uliza.
Wayahudi na Wakristo wanamuomba nani?
Sijui.
Haujui?
Labda uniambie wanamwomba nani?
Je, umewahi uliza Wayahudi wanamuomba nani?
Wayahudi wao wanaombanga Mungu.
Mungu yupi?
Mungu ule baba wa Ibrahimu.
Baba wa Ibrahim.
Mimi najua hivyo.
Aya, na Yesu Kristo ni Myahudi.
Subiri kwanza.
Aya, ngoja Aya, ni sawa.
Subiri, ngoja. Usiende Yesu Kristo.
Aya, ni sawa.
Wayahudi wanaomba Mungu wa baba yao nani?
Umesema aya.
Ibrahimu. Kwa ushahidi wa maandiko mengi ukiangalia katika Agano la Kale na pia vile vile katika Agano Jipya, ushahidi Yohana 8 kuanzia 40 kwenda kule, yote inafundisha hivyo.
Aya.
Sawa? Waislamu wanaamini Mungu wa Ibrahimu, Ismail na Isaka. Sawa? Wakristo wanaamini Mungu gani?
Mungu wa Ibrahimu, Isaka
Na Ismaili na Yakobo.
na Jakobo.
Anaitwa nani?
Nani anaitwa nani?
Huyo Mungu wa Ibrahimu, Ismail na Isaka anaitwa nani?
Anaitwa Yehova.
Anaitwa Yehova.
Ana majina mengi. Yule ambaye mnamuita Allah ndio Mungu wetu ambaye tunamuita Yehova.
Kwa hiyo Yehova ni jina la nani?
Ni jina la Mungu.
Nani aliyekufundisha Mkristo kwamba Yehova ni jina la Mungu?
Kwani hata kwa Biblia yenyewe inaonyesha Mungu anaitwa Yehova.
Kwa ngoja subiri.
Mungu ana majina mengi.
Hiyo neno Yehova ni wapi Yesu? Kwa sababu Yesu ndiye mwalimu wa Kristo. Sawa? Kwa hiyo ili kwamba wewe Mkristo muamini Yehova kama Mungu, lazima Yesu amekufundisha mahali kwamba Yehova ndiye Mungu. Mpe huyo mfano 17:6 Yohana. Sikiza.
Ngoja kwanza kabla hajanisomea hapo.
Ngoja rafiki yangu, ukisikia mpe,
Subiria, subiria. Sikuwa nimemaliza kile ambacho nilianza. Nilitaka nikuelezee jinsi ambavyo Waislamu na Wakristo walichipuka. I was on Abraham.
hebu subiri.
Wait first.
Ya Wayahudi wamemwamini Mungu wa Ibrahimu na Isaka, sio?
Nilikuwa na swali kwako.
Na ngoja kidogo, na Waislamu wameamini hivyo. Swali, je, huyu Yesu ni Mungu ama siye Mungu?
Yesu ni Mungu kwa sababu gani?
Hapo hapo. Hapo.
Kwa sababu gani? Nataka kuelezea.
Ngoja hapo hapo hapo. Kwa hiyo huyu Yehova ndio Yesu. Yehova ndio Yesu.
Yesu ni Mungu.
Ndio Yehova.
Na nataka nikuelezee. Wacha kwenda haraka.
Aeleze.
Mungu ako katika vitengo vitatu. Amegawanyika mara tatu.
Sawa, kama sambusa hivi.
God the Father,
The Son
God the Son, and the Holy Spirit.
and the Holy Asante.
And Jesus Christ is the Son of God. Is the Son of God.
Okay, subiri. Kwa hiyo Jesus is the Son of God.
Is the Son of God.
He is not God.
And him being the Son of God, he is God.
Oh, kwa hiyo Jesus is the Son of God and he is God.
Yes.
Aya, mpe sasa uniweke sawa. Mwalimu, 3:16 Yohana.
3:16 Yohana.
Ndio. Unajua ukienda hivyo utaenda na akili yako tu. Wewe ukiniambia Yesu ndio Mungu na bado mtoto wa Mungu, tutaenda hivyo.
3:16.
Kwa sababu huwezi niambia Mkristo anaamini Yehova wakati Mkristo anaamini Yesu ndio Mungu. Hapo unakuwa unachanganya watu. Hapa watu saa hizi wako katika hali ya kuchanganyikiwa, hawajui namwamini nani hasa. 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii. Sikiliza mwalimu, kwa maana jinsi hii.
3:16 Yohana inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndio. Ndio. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee.
yule mwaminie
Asipotee bali
asipotee, bali apate uzima wa milele.
mpe huyo. Ile andiko nalijua, unaliamini, liko sawa kabisa.
Nalijua. Naliamini. Iko sawa.
Linasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini?
Aliupenda dunia hivyo akamtoa mwanawe wa kipekee.
Akamtoa mwanawe wa nini? Asante. Huyo Mungu ambaye kwamba wewe unasema unamwamini anaitwa Yesu, sio? Umesema Yesu ni Mungu, sio?
Yeye bado yeye ni Mungu.
Asante. Bimaana kwamba Yesu kama ni Mungu aliupenda nini?
Aliupenda dunia.
Akamtoa nani?
Akajitoa yeye mwenyewe.
Usiandike Biblia yako mpya.
Haya, ngoja, wait.
Rudia, subiri, rudia, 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 rudia.
Wait. Subiria. Ngoja.
Sasa anabadilika.
Naomba ungoje.
Rudia, rudia.
Naomba ungoje. Mwambie.
Wewe angalieni, la ilaha, anabadilika.
Hata mimi nieleze kitu hapo.
Hebu mwalimu rudia hapo.
Hebu onyesha.
Andiko iko wazi. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa. Sijui kama tuko pamoja, hata akamtoa. Yeye kwa maneno yake amesema Yesu ndiye Mungu, bimaana kwamba Yesu amependa ulimwengu akatoa mwanawe. Sasa ameona kwamba Yesu anatoaje mwanawe, akaona pale kuna msumari, akageuza andiko la Mungu akasema Yesu amejitoa.
Sijasema kuna msumari, eh? Usiweke maneno kwa mdomo yangu.
Nasema umeona, sijasema umesema.
Haya.
Wewe ni mwalimu na Kiswahili hujui.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili.
Chunga sana hapa, manake wewe ni mwalimu wa Kiswahili, mimi ni mwalimu wa nasari.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili mwenyewe.
Chunga sana. Tushaelewana vizuri eh?
Songa hivi tafadhali. Haya.
Rudia hiyo 3:16 Yohana.
Inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Ndio. Na kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
hata ndio bali tulia hapo. Mimi na wewe tumezungumza
Naomba niendelee kidogo.
huko nakoelewa, mimi siko.
Tulia, naomba niendelee kidogo.
Wewe ndio unakotaka, lakini tunarudi pale.
Haya ni sawa, tunarudi hapo.
Asante, nenda.
Haya. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, basi ulimwengu uokolewe katika yeye. Katika yeye inamaanisha kumpitia yeye mwenyewe. Na kwa Biblia moja hii linasema, Yesu mwenyewe anasema hakuna yule mtu ambaye ataenda mbinguni kama hajapitia kwangu.
Ona mwalimu.
Naomba useme ilikuwa ni Bible.
Unajua mimi
Biblia hiyo ni John 14 chapter 6.
ndio mimi, asante, mimi ni mwalimu wa nasari, bimaana nipeleke polepole.
John chapter 14 verse 6.
Ukisoma maandiko mengi siwezi nikashika nikakuelewa. Wewe si ni mwalimu wa secondary na mimi mwalimu wa nini?
Haya ni wewe mwalimu chekechea.
Wa nasari. Akili yetu itakuwa sawa?
Ziko sawa kwa sababu sisi wote ni walimu.
Haiwezi kuwa, kwa sababu wewe akili yako iko juu, mimi yangu iko kidogo. Sasa ukisoma maandiko mengi siwezi kuelewa, nataka polepole. Ile andiko mimi na wewe tumekubaliana na watu wote walisikiliza. Wewe ukisema kwamba Yesu ni Mungu, jameni, alisema hakusema?
Nimesema Yesu ni Mungu kwa sababu gani?
Hapo hapo hapo.
Kwa sababu gani?
Hiyo sababu, subiri, hii sababu utatoa baadaye, baada ya sisi kuelewa hapa.
Naelezea.
Sasa huyu Mungu tunaambiwa amemtuma mwanawe wa pekee, sawa?
Ili auokoe ulimwengu, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kweli?
Iko sawa?
Iko sawa? Swali sasa nakuuliza, huyu mwana wa Yesu ambaye alimtuma ulimwenguni anaitwa nani?
Don't confuse whatever I'm saying. That is number one.
Subiri kidogo, subiri, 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 subiri.
I'm coming there. Ngoja, tulia. Aya, nimesubiria.
Pea huyo maiki.
Wait first I explain.
Pea mwalimu maiki.
Nadhani umenijibu, umeniuliza swali.
Pea mwalimu maiki.
Kabla sijampea nini? Nadhani umeniuliza swali.
Ngoja, wewe ndio una confuse watu. Jameni, wewe angalia mwalimu, wewe una confuse, sio mimi.
Sitoi kwa kichwa. Yeah. I'm not confusing. I want to answer your question. You asked that son of Jesus ni nani?
Is ndio hiyo sasa.
And that's why I said don't confuse whatever I'm saying.
Okay.
I said God is divided into three.
Aha.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Okay.
Number one, God the Father is the supreme being. Eh?
Aha.
Yeye ndiye mkubwa.
Yeye ndio mkubwa.
Alafu God the Son, tulia.
Ngoja kidogo sasa. Ngoja. Watoto watatu kuja hapa. Nataka watoto watatu. Njoo. Kuja. Kuja watoto watatu. Kujeni tu dakika moja, msiogope. Watoto watatu kujeni, kujeni, msiogope. Kujeni hapa. Sababu nataka tufanye practical, sio eh? Wewe unasema mimi na confuse. Tutaona nani ana confuse baina ya mwalimu wa secondary na mwalimu wa nursery. Leo ni mwalimu wa nursery versus mwalimu wa secondary. Tuone nani ana confuse watu. Haya, kuja. Haya, hebu explain. Nataka watatu imetosha. Nenda pale, watatu imetosha. Haya.
Tuko na Mungu, God the Father.
Sasa mfano huyu ni God the Father. Maana mzito mzito amekula vizuri.
Mfano huyo ni God the Father, eh?
God the Father, eh?
Then we have God the Son.
Huyu God the Son, eh?
Then we have the God the Holy Spirit.
God the Holy Spirit.
The Holy Spirit ni Roho Mtakatifu.
Huyu Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu, aya, hao watatu ni mmoja.
Sasa hii. Subiri. Sasa hawa watatu ni moja. Aha.
Na hao watatu, mmoja wao hatuwezi muona, wawili wao hatuwezi waona.
Ndio. Wawili hawaonekani. Nani na nani hawaonekani?
God the Father hatujai muona, kitu cha kwanza.
Aha. Hajaiona huyu. Aha.
God the Holy Spirit, Mungu Roho Mtakatifu, hao wawili.
Huyu hajaionekana. Aha. Ndio hajaionekana.
Then God the Son, who is Jesus Christ, manifested himself to the world.
Hatulieni hapo. Aha. Aha. Hebu tumie Kiswahili, mimi ni mwalimu wa nasari.
Aya, Yesu, Mungu Mwana kwa Kiswahili tutasemaje?
Alijimanifest.
Like alijimanifest, ama tuseme alijitokeza, kitu kama hiyo.
Ya, alijitokeza. Aha.
Alijidhihirisha, kitu kama hiyo, si kujidhihirisha.
Alijidhihirisha. Ndio. Alijidhihirisha.
I think so.
Ama alijibadilisha.
Aya, kitu kama hiyo kwa duniani kama Yesu Kristo.
Ehe. Ehe. Okay, kwa hiyo Mungu huyu mwana akajidhihirisha ama akajimakinisha duniani kama Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Huyu ni mwana, si ndio?
Ndio.
Mwenyewe ndio alijimanikisha ama ni Baba ndio alimmakinisha?
Like he is God the Son.
He is God the Son. Who sent him?
Yes.
Did he send himself?
The Father sent him.
Okay. So the Father sent Jesus.
Yes.
Hapo hapo. The Father sent Jesus. This is the Father. He sent Jesus. Sawa? Ni mmoja ama ni vitu mbili tofauti?
Ni mmoja.
Kwa hiyo mmoja, subiri, ni mmoja azinini?
Lakini
Kwa sababu huyu ametuma huyu.
I said,
Bi maana kwamba kuna aliyetumwa na kuna aliyetuma. Huyu ametuma na huyu ametumwa. Haiwezi kuwa moja, lazima ikuwe separate, ndio huyu atumwe na huyu atumane. Kwa hiyo huwezi kutuambia hawa ni moja, hawa ni wawili.
like I said, they are in three categories. Tunaelewana?
Ndio?
So in the world, kwa hii dunia, on earth, we had Jesus Christ.
Hebu patie huyo. Wewe ngoja, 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 subiri.
I am still explaining.
Mwalimu, 17:3.
17:3.
Wewe unatuambia ati hawa watatu ni moja, haingii akili jameni. Hawa watatu wanaweza kuwa moja.
17:3 Yohana.
Tayari hawa amewaweka kando na huyu kando. Kisha akajaribu kutengeza kwamba, subiri, alitaka kutengeza kwamba huyu amejibadilisha akaja, lakini sasa huyu amemwacha wapi?
Haya.
Hapo kuna tatizo. Na bado kuna swali nilikuwa nataka wafanye huyo mmoja, lakini soma kwanza 17:3 Yohana.
Naam, mwalimu sikiliza.
Mwalimu amesema yeye ni mwalimu wa kufundisha lugha ya Kiswahili.
Twende.
Sikiliza lugha ya Kiswahili inasema hivi.
Ehe.
Na uzima wa milele ndio huu.
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
Uzima wa milele ndio huu.
Ndio.
Wakujue wewe.
Wakujue wewe.
Sio nijue mimi. Wakujue wewe.
Wakujue wewe ndio.
Naam. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Hebu mpe huyo. Umeelewa andiko?
Naielewa Yesu Kristo mwenyewe.
Nani anazungumza? Anasema uzima wa milele ndio huu. Kweli?
Anasema uzima wa milele ndio huo, watu wamjue yeye, wamjue Mungu.
Ndio.
Sikiza, watu wamjue Mungu.
Mwalimu, subiri, subiri, subiri mwalimu.
Acha nieleze chenye naeleza.
Nataka uisome andiko ilivyo. Usiandike Biblia yako.
Wamesema Biblia inasema, Yesu mwenyewe akisema uzima wa milele ndio huu, wamjue yeye Mungu.
Ndio. Ehe. Wakujue wewe. Unajua, subiri mwalimu.
Na uzima
Sikiliza, ngoja kidogo. Tatizo ya Wakristo ndio hii. Yeye anaifundisha Biblia vile inavyofaa kusema, sio Biblia imfundishe yeye. Huyu ni mwalimu, badala Biblia imfundishe inavyotakikana, yeye ndiye anazungumza kwa niaba yake. Na hii ndio nafanya leo kuna makanisa mengi, kwa sababu kila mtu anazungumza Biblia na kuifasiri anavyotaka. Kesho unasikia kanisa imefunguliwa, hii ni kanisa la Mungu, linaitwa Helicopter of Christ. Kesho na hili pia ni kanisa la Baba, linaitwa Bomb Explosion. Unaona eh? Majina maajabu maajabu. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kusoma maandiko kinyume. Rudia andiko ilivyoandikwa, tunaisoma ilivyoandikwa, sio wewe.
Mwalimu sikiliza.
Usipoteze watu, twende.
Mwalimu sikiliza vile wanafunzi wanavyosema hapa, vile tunavyosoma kitabu, na Wakristo wengine wasikilize huko nje wanasema.
Ndio. Hey.
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema uzima wa milele ndio huu.
wakujua wewe.
Mpe. Mzungumzaji nani?
Aya, wamesema na wamjue wewe. Si ndio nimesema hiyo wewe, wakujue wewe.
Nani anasema?
Yesu Kristo mwenyewe.
Wewe ni mwalimu wa Kiswahili, sio?
Ndio.
Anasema wakujue.
Wewe.
Hapa anazungumza kwa nafsi yake ama nafsi nyingine?
Anazungumzia nafsi ya tatu.
Si ya tatu, hajaweka neno ya tatu hapo.
Tukiangalia nafsi,
Hakuna neno tatu. Anasema wakujue.
wewe ni nafsi ya tatu.
Ni nafsi ya tatu umeongeza.
Aya, ni nafsi basi.
Mwalimu chukua.
Wamzungumzie nafsi.
Kwa hiyo ni nafsi nyingine, sio?
Ni nafsi nyingine. Aya, ni sawa.
Wakujue wewe. Wewe ni wangapi?
Ni mmoja. Aya.
Alisema, subiri, amesema watujue sisi ama wakujue wewe?
Wamjue wewe, wakujue wewe.
Aha.
Ehe.
Bimaana yeye yuko ndani ama yuko kando?
Ati.
Yesu yuko ndani hapo ama yuko kando?
Sana mimi hata yenye unauliza sielewi.
Wewe utaelewa.
Ngoja.
Wewe mwalimu wa Kiswahili, lakini sasa Kiswahili nakupiga. Yaani mimi mwalimu wa nasari leo nazima data.
Unajua una mwalimu wa university hapa, viwili tofauti.
Anajifanya mwalimu. Tunaenda polepole, tunaenda polepole. Mwalimu wa secondary, wewe si mwalimu wa Kiswahili?
Na subiria kwanza Kuna maelezo anataka kupeana hapa.
Nasema hivi, subiri, maelezo sitaki, maelezo police station.
Angalia.
Hapa andiko la Mungu. Tukielezea hapa watu watapotea. Yesu anasema wakujue wewe. Ndani ya hiyo statement, sikiliza mwalimu wa Kiswahili. Jamani, mwalimu anajizima data, anajifanya haelewi. Waislamu, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Mpe huyo maiki. Mpe. Wewe si mwalimu wa Kiswahili wewe. Kama mwalimu wa Kikuyu ama wa Kijaluo tutaelewa, lakini kama mwalimu wa Kiswahili pale ule alikudisqualify, mimi nimekuchukua lakini nimeona haupo. Unaposema wakujue wewe, ameji exclude. Nadanganya, nasema kweli?
Ni kweli.
Sio, ameji exclude, hajaji include. Wakujue wewe. Ukiendelea, Mungu wa pekee, pekee ni mmoja, wa pekee wa kweli, alafu akaongeza maneno na Yesu Kristo uliyemtuma. Bi maana Mungu huyo mmoja amemtuma Yesu. Bi maana yeye si Mungu, yeye ametumwa na Mungu. Kama vile Ibrahimu ametumwa na Mungu, Musa ametumwa na Mungu, Yesu ametumwa na Mungu. Cheo chake litakuwa nani?
Mtume.
Mtume wa Mungu. 3:1 Waebrania, malizia hapo. Wewe acha kwanza mwalimu wangu amalize. Wewe unashindwa kujibu swali rahisi.
We mwalimu huwezi jibu swali, uelewi. Sasa tutaenda mpaka wapi? Asanteni vijana. Asanteni. Ketini pale. Wewe umejizima data, umejifanya uelewi. 3:1 Waebrania. Twende mwalimu. Wewe huwezi kuja kuambia watu Yesu Mungu. Alafu wanapenda kuimba kwamba Yesu Mungu. Wastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili. Uabudu nani? Yesu mwenyewe anaabudu, wewe unamwabudu Yesu. Yaani Yesu aabudu Mungu. Wewe badala uabudu Mungu kama Yesu, Yesu anaabudu Mungu na wewe unaabudu Yesu. Ai. Mbona nyinyi mnapenda kutuonesha visanga? 3 Rasulullah. Na pia nini? Pia Biblia inafundisha Isa Rasulullah. Kwa hiyo ukimsikia Muislamu anasema kwamba Yesu mtume wa Mungu hajapotea, Muislamu ndio yuko katika njia sahihi na anamjua Yesu vizuri. Na hiyo kama katika ulimwenguni kusingekuwa na vitabu Biblia, Injili, Torati wala Zaburi, Muislamu angemjua Yesu vizuri. Semeni la ilaha illallah. Waebrania 3:1. 3:1 Waebrania.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa Mungu maungano yetu
mtafakarini sana mtume, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Nani?
Yesu.
Yesu. Kumbe Yesu mtume.
Aya, ngoja nimalize. Aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Aya,
Unaona sasa, subiri.
sasa ngoja tu,
Hata kumaliza ushajimaliza. Alikuwa mwaminifu kama Musa. Musa alikuwa mtume, Yesu mtume.
aya, ngoja. Aya, sijakataa Musa alikuwa mtume.
Na huyu pia alikuwa kama Musa.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu ambaye alikuja kumtumikia Mungu.
Kwa maneno yako. Kwa maneno yako mpe ule mic.
Mtu ambaye anamtumikia mtu ni nini?
Mpe huyo. Kwani pe ule mwalimu.
Aya, ngoja.
Yeye shashamaliza.
Subiria, wacha kwenda haraka. Unajaribu kuonyesha kuwa Uislamu na Ukristo ni Uislamu ni yani iko na hadhi kushinda Ukristo.
Sioneshi hivyo.
Hivyo ndio unaonyesha. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Sioneshi. Usiangalia.
Subiria tu kwanza.
Don't be offensive.
Tafadhali naomba uende polepole.
Sawa.
Nataka nene jinsi ambavyo ulisema. Kwanza nilitaka kuelezea jinsi ambavyo Ukristo na Uislamu iliingia, ukanikatiza hapo, sikufika nikaelezea. Ya pili sasa nataka kuambiaje? Mbona nasema nyinyi wenyewe mlisoma John 3:16 ikisema for God so loved the world that he sent his only begotten son. And who is the son of God? Jesus Christ. And nilisikia mwalimu huyu nimesahau jina, akiuliza Lilian eti ndio Yesu alikuwa na wazazi, lakini walikuwa ni wazazi wa kidunia. Biblia inasema malaika Gabrieli alimtokezea Bikira Maria.
Ona mwalimu, unajua ngoja kidogo.
Subiria na kuelezea tafadhali.
Hii maelezo, ngoja kidogo. Hii maelezo inakula muda wetu, haiko katika topic. Unaona eh? Kwa sababu tumekupa muda wa kutosha, maswali huwajibu vizuri. Sasa unataka kueleza, unajua hii mambo ya kueleza ndio inaleta makanisa mengi.
Unajua mwalimu hapa, wewe mwalimu amekuja kuhubiri hapa, tuhubiri hapa, tumekuwa na evidence.
Hebu patia mzee. Pe mwalimu.
Alafu nimeona kuna kocha wake hapa. Tulieni Waislamu, tulieni Waislamu, tulieni tu Waislamu.
Akocha.
Kuna mgeni amekuja hapa anasema ana maswali 120.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui utajibu ngapi.
Nitajibu mpaka pahali swali itanifikia. Kwanza kuna swali saa ngapi? Tuna dakika ngapi? Maana tusiende tukapita swali. Ndani jue nifunge kabla dakika 10 kuadhiniwe.
Tunaambiwa bado dakika 20.
20 eh? Kwa hiyo tutafunga, tutatumia dakika 15. Haya, mpatie ulize swali la kwanza.
Haya, kwanza mjuane ndio.
Haya. Ndio.
Habari ya jioni.
Mzuri sana rafiki yangu. Kwa
Mimi naitwa Chalo Mbilo. Nafikiri tunajuana, wengi wetu hapa tunajuana.
Chalombilo. Chalombilo.
Ndio.
Mimi naitwa Athman Abbas.
Athman Abbas.
Ndio.
Shukran.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Ndiyo, mfuasi wa Yesu Kristo, na wewe hata Muislamu anamfuata Yesu.
Sina habari hiyo.
Sijakuuliza unamfuata nani.
Aha.
Nauliza, nasema mimi ni Muislamu. Wewe dini yako?
Mkristo.
Mkristo. Kitabu changu Qur'ani, kitabu chako?
Biblia.
Haya, swali lako.
Swali langu ni hili. Nimesikia ukisema Uislamu ndio njia yenye ukweli, njia iliyonyooka. Na mimi nataka kukuonyesha kwamba Quran inasema sio Uislamu peke yake. Quran yenyewe inatambua. Wacha nisome.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kidogo tu. Tafadhali usije ukaongeza magugu. Si ati yeye amesema, Qur'ani ndio imesema ya kwamba Uislamu ndio njia Mola wako ilifanya nini? Thibitisho iko. Sawa? Haya sasa soma hii. Nilikuwa natoa tu ile magugu yale.
Quran imesema hivyo, lakini Quran tena imesema yenyewe tu kwamba sio Uislamu peke yake iliyo njia iliyonyooka. Katika kitabu cha chapter 3 verse 113 114, Ali Imran 100, chapter 3 113 114. Nitasoma kwa Kiswahili. Inasema wao in brackets waliopewa kitabu sio wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea. Nisome vizuri, waliotengenea, wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yaani wamesilimu. In brackets, wamesema in brackets, kwa mabano. Tuendelee 114. Wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wanaamrisha mema na wanakataza maovu na wanayoendea mbio mambo mema, na hao ndio miongoni mwa hao watendao mema kweli kweli. Kwa hivyo kitabu hiki kitabu kinafundisha njia ya kweli, na kuna wale baadhi wasomao kitabu hiki wako katika njia ya kumfikia Mungu. Sio mimi nimesema, ni Qur'an. Vile Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Biblia inasema hakuna dini nyingine. Biblia inasema hivyo, lakini Qur'an imekubali kwamba kuna Wakristo pia. Biblia inasema ni Wakristo peke yake, lakini Qur'an inasema pia kuna Wakristo pia.
Shamaliza.
Nimemaliza.
Mwalimu mwachie tu, mwachie. Swali lako baada ya maneno hayo yote.
Kwa nini mnasema njia ni ya Kiislamu peke yake?
Mpe huyo. Rudia 626.
Sikiliza mzee.
Tumeongea maneno mengi lakini hujanielewa, lakini narudi nikueleweshe.
Tulia.
626.
Hata uliosoma hii itasema Kristo hapo, wewe unapachika.
Wewe subiri tu. Wewe kamba yake inakuja polepole, alafu mwenyewe atajiona.
6:26.
Ndio.
Hebu tulia ni 6:26.
Rudia. Inasema na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe huyo. Mwalimu, hapa tuna taratibu.
Mwalimu, tulie bwana. Hii sio lollipop.
Mwalimu,
Mwalimu, hii sio lollipop.
hebu
Mbona nang'ang'ania maika kama chocolate? Sio lollipop.
Auliza.
mwalimu, ngoja kidogo.
Yes.
Huyu mwalimu, ninaomba tafadhali utaratibu. Ninaomba utaratibu. Ninazungumza na huyu, muda wako nimezungumza na wewe umeisha. Kwa hiyo tafadhali tunataka twende polepole ili maneno unayozungumza na mzee walioko hapa waelewe. Hawa watu wote wako na shughuli zao, ni watu wazima, wamewacha, wamekuja kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo watoke na faida. Rafiki yangu, umeuliza kwa nini tunasema Uislamu ndio njia ya Mungu iliyofanyaje?
Naam. Ya pekee iliyonyooka.
Ehe. Kumbe ni Qur'ani imesema, sio nani?
Sio wewe wala sio mimi.
Ni nani amesema?
Qur'ani imesema.
Asante.
Yes.
Qur'ani hiyo ukasoma kwamba inasema kwamba katika wale waliopewa nini?
Yes. Yes. Kitabu
Asante. Hao waliopewa kitabu ni nani?
ni Kristo.
Na nani?
Eh?
Ni Wakristo na nani?
Ati na nani? Unauliza na nani? Wakristo unasema, unauliza Wakristo ni kina nani? Ni wanaofuata kitabu hiki.
Angalia, hebu rudia 313 mwalimu. Hebu rudia tayari ashaanza changanyikiwa. 313 rudia.
Hapana, hapana, hapana. Wewe uliza swali lako. Wewe wacha kwenda mahali pengine.
3.
Wewe sema kwa nini Qur'an inasema hivi tena inasema vile, na mimi nikikuonyesha inasema hivi na hivi, unasema tena unataka mahali pengine.
Mpe, mpe, mpe. Wacha jazba. Mwalimu, rudia hiyo 313. Wewe unaleta jazba pali mbaya. Tuna watu kukuliko. Wewe una jazba. 313 rudia.
Tena yeye mwenyewe ndiye amekuja na
Wewe ndio umesoma. Wewe umesema, sisi tumesema, si Waislamu wanasema, ni Mungu amesema ndani ya nini? Ya Qur'ani, sio sisi. Sasa ukisema kwa nini nyinyi, wewe unauliza vibaya. Hakuna mahali Muislamu amesema kwamba Uislamu ni njia ya Mungu imenyooka. Hapana, ni Mungu anasema ndani ya kitabu chake.
Wewe unasemaje?
313. Mimi narudia, mimi nasoma, sisemi.
mwalimu nasoma ama hujui kusoma wewe. Usome wewe mwenyewe.
313 rudia.
Unaona kama mimi nitapotea, soma hapo.
Aya, nasoma alafu niko na swali kwa andiko ambalo ninaisoma.
Sasa hapa naona mtanikoroga.
Sikukorogi, nasoma.
Mwalimu hapana.
Nasoma.
Soma.
Wapi subiri. Wewe mwalimu umesoma, mimi nitakoroga. Kumbe wewe ndio unakoroga.
300. Mwalimu wangu si unisomee tu.
Haya.
313.
313.
Ndio.
Wao waliopewa kitabu.
Hao waliopewa kitabu mpe huyo. Hao waliopewa nini?
Kitabu
Hao ni dini ama ni watu wanazungumziwa?
ni watu.
Ni watu.
Yes.
Na sisi tuliotoa 626 ni watu ama ni dini?
Ni watu na dini yao. Kwani kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani na watu? Kwani dini si watu?
Subiri, subiri.
Dini si watu.
Mwalimu, rudia tena hapo.
Arudi.
Rudia, kwa sababu wewe, sisi tumetoa dini ya Uislamu ni njia ya Mungu imenyoka. Wewe ulikuwa unafaa uje utuoneshe, kwa sababu wewe umesema kwa kinywa chako kwamba kuna dini zingine, lakini aya uliyotoa haizungumzii dini, inazungumzia watu. Hao waliopewa kitabu ni watu, sio dini. Hao ni watu. Kwa mfano, mwalimu, uko na nini?
Niko na wewe.
Uko na kitabu au una kitabu?
Niko na Qur'ani hapa tayari.
Hiyo ni dini?
Hiyo sio dini, inasema wao waliopewa kitabu.
Elewa Kiswahili. Hao waliopewa kitabu, mimi nikikupa wewe kitabu, hiyo si dini. Wewe namna gani? Tunakuja hivi, mwalimu alisoma 626 inasema hivi, nisikilize usijifanye uelewi. Inasema dini ya Uislamu, dini ya Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyoka. Umeketi pale ukaleta challenge, kuna dini zingine. Sasa mimi nimesubiri kusikia dini ya Ukristo, ama subiri kwanza, usio na haraka, ama dini ya Kisabai, ama dini ya Kiyahudi, ni njia ya Mola wako iliyonyoka. Nataka andiko kama hilo, usiniletee watu. Mpe.
Na kusomea vile Quran inasema. Kitabu hiwezi ikajisoma. Quran inasema sio dini inasoma kitabu. Inasema wanaosoma kitabu hicho.
Ni dini gani? Hao wanaosoma ni kitabu ni dini gani?
Hiyo usiongeze akili yako hapa.
Wanaosoma ni dini gani?
Quran inatambua ni watu tu, haitambui dini. Quran inatambua ni watu wanaosoma kitabu cha Biblia.
Asante, asante.
Takbir.
Waislamu takbir.
Takbir.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Haya, mpe mic. Mwalimu wangu chukua mic. Chukua mic. Unajua mtu anapokuja na jazba unamwacha. Tulikuwa tunazungumzia dini. Huyu bwana akakaa chini ati ana challenge Uislamu. Anataka kuweka Ukristo kama ni dini. Akatoa aya 313, haikuzungumzia dini, imezungumzia watu. Hao watu hawakutajwa dini gani. Sasa mwisho amesema kweli.
Wacha kuongeza maneno kwa mdomo yangu.
Subiri. Mwalimu.
Sijasema kuhusu dini, nimesema watu wanaosoma Biblia.
Mwalimu, subiri. Subiri mwalimu. Wakorintho wa kwanza 15:18, sindano, wasinisumbue. Wakorintho wa kwanza 15:18.
Na hapa haijaandikwa Biblia.
Si amekuja na jazba. Wakorintho wa kwanza 15:18.
Hapa haijaandikwa Biblia, wamesema kitabu.
Kwanza tumpe sindano. Ukristo si dini ya Mungu, hakuna mahali imetaja.
Korinzo.
Wakorintho wa kwanza 15:18. Lakini Uislamu ni nini Waislamu?
Dini.
Uislamu ni nini?
Dini.
Ya Mola iliyofanyaje? Na Ukristo si nini? Si dini. Wakorintho wa kwanza 15:18. Wewe huwezi ukatetea. Wewe unakuja na Qur'an 3:113 wazungumzia watu. Tena imeweka freedom waliopewa kitabu. Si sawa. Kuna wazuri wanasujudu, kuna wabaya ambao wamekufuru.
19 ngapi?
Wale wanaosujudu ni Waislamu. Kwani wanaosujudu ni nani?
Wakorintho ngapi?
Kwa hiyo waliopewa kitabu ni Waislamu. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waliopewa kitabu ni Waislamu, si Wakristo wala Mayahudi. Mwalimu, twende Wakorintho wa kwanza 15:18.
Wakorintho ngapi? 15 15 18.
18. Andiko la mwisho. Kesho nakupa challenge. Nenda nyumbani. Pigia bishop, pigia pastor, pigia papa, pigia right reverend, left reverend. Wote waulize watu Ukristo dini. Wakorintho wa kwanza 15:18. Anajua hakuna, usiende.
Ashakubali sio dini.
Twende Wakorintho wa kwanza 15:18. Alafu alikuwa anauliza nini basi? Ushaona umefika mwisho sasa unakataa. Mwalimu mbona upati? Wakorintho wa kwanza 15:18. Nimpe sindano tufunge mkutano kesho. Waislamu mkutano uendelee usiendelee? Wangapi wanasema iendelee? Insha Allah saa 10:30 baada la asri. Uko na mfanyikazi nyumbani mlete. Uko na rafiki yako anakusumbua nyumbani kwa maandiko mlete. Uko na mtu pengine unataka sehemu mlete.
Hao waliolala katika Kristo wamepotea,
Kuja na wote. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
wamepotea.
Andiko iko wazi.
Kusoma 132.
Unaona, sisi tunalala katika dini, katika nini? Katika Uislamu. Tuko katika njia sawa. Andiko linasema wote waliolala katika Kristo, yani wewe umelala ukafika usiku
Sasa nishasoma tayari.
ukasema na mimi ni Mkristo.
Pia anasema ai, nimesoma tayari.
Na mimi ni Mkristo. Unaona?
Hujasikia nikisoma?
Hebu rudia.
Ala, hujasikia?
Hebu sio rudia. Na hapo wao nao.
Ngoja kwanza. Wakorintho ngapi ngapi?
Wa kwanza 15:18.
Asante. 15 18. Angalia hapo mimi nikisoma.
Na hapo nao wao, na hapo wao nao
Waliolala katika Kristo
waliolala katika Kristo wamepotea.
wamepotea. Kweli msomaji, hebu angalia Biblia.
Unaona? Haya, pale.
Si salala. Nini hii bwana?
Njoo hapa, subiri.
Si ni roho, tunatumia Roho Mtakatifu, nyinyi mnatumia Roho Mtakatifu.
Haya, andiko la mwisho 3:19 tufunge.
3:19 Qur'ani.
Ndio.
3:19. Si hiyo Biblia hii hapo jamani.
Wewe sifungue Biblia Wakorintho wa kwanza 15:18, Biblia uko naye kwa mkono.
3:19.
Kwani mpaka nije nikusomee?
3:19. Sasa simesoma.
Mwalimu, 3:19 Qurani.
Sio hii ndio nasema hivi, hao mwenyewe ndiye amefungua kitabu amenionyesha.
Kwani Biblia mjui? Kitabu yenu mnataka Waislamu wafungue.
Qur'ani 3:19.
Mwalimu, 3:19 Qurani wanajaribu kudivide attention za watu. Hiyo ni tactic, twende 3:19.
3:19. 3:19 nasema hivi, bila shaka dini ya Uislamu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Bila shaka dini ya haki ni gani? Takbir.
Allahu Akbar.
Kesho saa 10:30 kujeni hapa, leta kila mtu. Uislamu dini ya kweli, Wakristo wapotea.
Sio kudanganya. Mashallah, takbir.